Hujambo, kama ndo kwanza unajiunga, tunaendelea kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamali Hashim ninayekuletea matangazo haya kutoka katika jiji la Dar es Salaam. Kwa hivi sasa basi tuna ni wasaa wa mada ya siku, na pamoja na kuwa na mada hii leo, Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli ana kazi ya kiserikali, kazi ambayo inafanyika katika jiji la Dodoma, Ikulu ya Chamwino kule, ambapo atawapisha wateule ambao wameuteua katika nafasi mbalimbali ikiwemo katibu mkuu, wakuu wa mikoa pamoja na marasi ambao na madasi ambao wataapa kiapo cha maadili. Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa wiki hii na wiki iliyopita amekuwa na kazi hii ya kuhakikisha basi anajaza zile nafasi ambazo zinaachwa wazi na baadhi ya watu ambao wanaacha nafasi hii na kwenda kutia nia kuomba ridhaa ya chama ili kuweza kuteuliwa kuwania ubunge. Lakini hali kadhalika hapa studio tunazungumzia mgogoro wa mto Naili, mgogoro ambazo umezikumba nchi za Ethiopia na Sudani na hali kadhalika Misri. Hivi karibuni palikuwa na mkutano wa kuhakikisha basi wanatafuta suluhu kuhusiana na mgogoro huu, mkutano ambao mwenyekiti wake alikuwa ni Rais wa Afrika Kusini ambaye ndio mwenyekiti wa Umoja wa Afrika. Alikuwa akiona kwa namna gani basi suluhu inaweza ikapatikana ili kuhakikisha basi mambo haya yanaenda sawa, lakini mkutano ule ulikwisha bila mafanikio kati ya nchi hizi mbili. Misri ikiwa inadai kwamba Ethiopia haiwezi kufanya lolote kuhusiana na bwawa lile, kujenga bwawa la uzalishaji umeme, bwawa ambalo linagharimu takriban bilioni 4, ambalo linajengwa kwa ajili ya kuhakikisha basi linazalisha umeme wa kutosheleza nchi hiyo. Misri walilaumu sana Ethiopia kutokana na picha za satellite zilizoonekana bwawa lile likiwa linaendelea kujazwa maji bila kuwepo kwa taarifa za kimaandishi. Misri iliomba pawepo na taarifa za kimaandishi kuhusiana na ujazo wa maji katika bwawa hilo la umeme linalojengwa na taifa la Ethiopia. Tuko hapa studio na mchambuzi wangu hapa wa masuala ya kihistoria na masuala ya kidiplomasia. Daudi, karibu sana.
Nashukuru sana.
Habari za asubuhi. Kwema bwana.
Salama kabisa. Kwema kabisa.
Asante. Kabla hatujazungumzia hili la Misri, Ethiopia na Sudan,
Ndio.
tuzungumzie hili ambalo analifanya leo rais kwanza.
Ndio.
Ni jambo muhimu na kubwa la kitaifa kwa kupata watumishi ambao wanakwenda kutumikia nafasi za kuwahudumia wananchi.
Ndio.
Lakini tunapata watumishi sehemu ambapo palikuwa na watumishi ambao tayari wana uzoefu na wanajua mambo hayo, lakini wameacha tu kwa sababu ile ya kusema ya kwenda kuangalia fursa sehemu nyingine.
Ndio. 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 Ndio.
Hili linampa wakati gani Mheshimiwa Rais kwa watu ambao anawateua na kiwaamini wakifanya hivyo?
Kwa mamlaka ya kama rais ambao ni mamlaka ya uteuzi, nafikiri yanampa wakati mgumu sana. Na utaona mara ya mwisho alipokuwa akiwaapisha wakuu wa mikoa wiki iliyopita, unaona wazi kwamba ni kama ni jambo ambalo linamsikitisha sana.
Aha.
Lakini tukiangalia kiuchambuzi, kaka Hashim na pia watazamaji, ni kwamba mimi nilitarajia jambo hili litatokea kwa sababu
Tusubiri hapo, hebu tupate matangazo kidogo, alafu tutarejea hapo kwamba ulitarajia.
sawa sawa.
Tupate matangazo alafu turejea hapa studio.
Katika shughuli zetu za kila siku, tukiwa juani au kivulini, kuna kitu kimoja miili yetu huhitaji: maji. Sio maji tu, ila maji yenye viwango bora na yanayopatikana Tanzania nzima. Maji haya ni uhai.
Kwa wakala piga simu namba 0719498500.
Asante sana, tumerejea kipindi Morning Trumpet. Mimi ni Jamal Hashim. Tunaangazia mgogoro wa mto Nile, lakini kabla hatuja kwenda kule, Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli leo ana tukio la kiserikali. Tukio lenyewe ni kuapisha wateule wake katika nafasi mbalimbali ikiwemo katibu mkuu wa wizara, wakuu wa mikoa na hali kadhalika marasi na madasi ambao wao watakula kiapo cha maadili. Hapa studio ninaye Daudi ambaye tunaangazia masuala haya ya mto Nile, lakini kabla hatuja kwenda haya kwa kina, kuangazia masuala haya ya mto Nile kwa kina na hasa mgogoro wenyewe, tunaangazia tukio la leo ambalo linafanyika katika Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Daudi, tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na wewe ulitarajia nini?
Ndio. Ndio, kabla tujapata break nilisema kwamba nilitarajia kwa sababu ya aina ya watu ambao walikuwa wameteuliwa na Mheshimiwa Rais ambao walipewa dhamana zile.
Sawa.
Utaona kwamba watu wengi ambao walikuwa wameteuliwa, moja ni watu ambao walishiriki uchaguzi wa mwaka 2015. Kwa hiyo walipewa nafasi mbalimbali, kwa mfano wakashindwa katika ule mchakato wenyewe. Walipewa kwa mfano nafasi za kuwa wakurugenzi watendaji wa halmashauri, walipewa kuwa ma-DC ambao ni wakuu wa wilaya, lakini pia ma-RC. Kwa mfano, mimi nitoe mfano mmoja wa RC aliyekuwepo Njombe, Ole Sendeka, yeye alishindwa kwenye uchaguzi na Ole Millya kule Simanjiro.
Kwenye
Kwa hiyo utaona kwamba hawa ni watu ambao tayari walikuwa wana matamanio ya kuwa wabunge. Lakini hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kwamba wengi unaoona wanatoka wakati wanaenda kwenye ubunge ni vijana. Na vijana hawa ulimsikia Mheshimiwa Rais akisema vijana wa miaka 1980, 82 wamekuwa na usumbufu. Ni kwa sababu vijana kwa kawaida tuna picha kubwa katika vichwa vyetu, tuna matarajio makubwa, na wakati wote tumekuwa ni hali ya kawaida ya kijana kutamani kwenda mbele wakati wote.
Ndio.
Kwa hiyo mtu anaona kwamba kukaa kuwa labda kuwa mkuu wa wilaya, pengine mamlaka za uteuzi zinaweza zikafikia wakati fulani zikaona hazikuhitaji tena zikakuondoa.
Sawa.
Lakini unapokuwa mbunge inakuwa ni rahisi kwa sababu unaendelea kutumikia watu kwa miaka hiyo mitano, na baada ya miaka mitano unakuwa umejipanga vizuri kuendelea kwa wakati mwingine.
Ndio.
Lakini picha ya tatu ambayo mimi naweza nikaisema ni kwamba ni namna tu ya kutosheka. Kwa sababu mimi najiuliza swali moja, pengine naweza nisiwe na mawazo sawa na watu wengine, lakini umeshapewa heshima ya kuwa mkuu wa mkoa. Unakuwa mkuu wa mkoa katika mkoa ambao una majimbo labda 6 au 7, na wewe unakuwa unaongoza vyombo vyote vya ulinzi na usalama, na unakuwa unaletewa matatizo kutoka kwa wabunge ili uweze kuyatatua, kwa sababu wewe ni mwakilishi wa rais katika mkoa husika. Kwa hiyo naona kwamba pengine unapopewa heshima kama hii ya kuwa RC, labda ya kuwa DC, pengine ni nafasi pia ya kutulia na kujijenga zaidi kiuongozi kabla ya kwenda kuhamia katika ubunge.
Unadhani sasa pawepo na mwongozo ama hata sheria kwamba mtu anaposhika nafasi moja basi ataendelea nayo hiyo na hataruhusiwa kuacha nafasi hiyo, kwa sababu kama lengo ni kuwatumikia wananchi, aendelee kuwatumikia wananchi katika nafasi hiyo hiyo ambayo ameteuliwa, ili kumpa sasa muda Mheshimiwa Rais aweze kufikiria mambo mengine na asiwe ana jambo hilo la kufikiria uteuzi na kutengua na uteuzi kutengua.
Ndio. Ndio. Nafikiria pengine kwa sababu hawa ma RC, ma DC na wakurugenzi wanakuwa chini ya TAMISEMI. Kwa hiyo pengine TAMISEMI inaweza ikaangalia ikaandaa miongozo ya namna hiyo ambayo itakuwa ni mizuri sana, kwa sababu pia kutoa mtu na kuleta mtu mpya kila wakati sio nzuri sana, inaondoa consistency, lakini pia unaweza ukaleta mtu ambaye hana uzoefu kwa kazi fulani. Labda kwa mfano unapokuwa DC, maana yake unaongoza vyombo vya ulinzi na usalama, kunahitajika busara kubwa sana, unahitajika uzoefu fulani ambao utaweza kuviongoza hivyo vyombo, lakini pia kuweza kuwafikia watu, kuweza kuinteract nao na kuweza kutatua matatizo yao. Unajua kuwa mwakilishi wa rais si jambo rahisi. Kwa hiyo nafikiria pengine hapo mbeleni TAMISEMI inaweza ikaangalia ni kwa namna gani inaweza kufanya hivyo. Lakini nimemsikia Mheshimiwa Rais mwenyewe akisema kwamba wateule wapo huru kwenda kugombea kwa sababu ni haki yao, katiba inawaruhusu.
Ndio, katiba inawaruhusu. Ndio.
Kwa hiyo kwa wakati huu pengine ni muda mwafaka, lakini hapo mbeleni nafikiria tunahitaji kuwa na watu ambao hawayumbiyumbi, wabaki katika nafasi moja. Nafikiri tunahitaji miongozo ya namna hiyo.
Wabaki katika.
Na nchi nyingine zimeweza kufanya hivyo. Kwa mfano nchi kama India, unapokuwa ni MLA, ni kama vile mbunge, huwezi kuwa gavana.
Na magavana wanateuliwa kama wanavyokuwa ma RC. Na unapokuwa RC huwezi kwenda kugombea kuwa MLA. Kwa hiyo wao wameshaweka utaratibu wa namna hiyo. Kwa hiyo magavana pamoja na kwamba ni appointee wa waziri mkuu ambaye ndio kiongozi mkuu wa serikali, lakini hawawezi kwenda kugombea ubunge. Kwa hiyo huwezi kuwa mbunge na gavana kwa pamoja, lakini pia huwezi kuwa gavana alafu ukaenda kuomba ubunge. Haiwezekani mpaka muda wako uishe au ustaafishwe.
Leo baadhi ya vyama tumeshuhudia wagombea wake wameshaanza kurudisha fomu. Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wagombea nafasi juu ya urais wameshaanza kurejesha fomu, na hali kadhalika ACT Wazalendo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Chama cha Mapinduzi chenyewe leo kinaanza kuchuja yale majina ya watu ambao wameomba nafasi hiyo ya ubunge, na tulishuhudia utitiri wa watu.
Ndio, ndio, ndio. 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 Ndio, ndio.
Unafikiri chama kina kazi kubwa ya kufanya?
Nafikiri pengine katika historia ya kuanzishwa kwa mfumo huu wa vyama vingi na pengine kwa historia nzima ya Chama cha Mapinduzi, kwa wakati huu ndo kimepata watiania wengi pengine kuliko wote kabisa. Tunaona katika baadhi ya majimbo zaidi ya watu 100, watu 200 wanatia nia kwa nafasi moja. Lakini mimi hainishtui kwa sababu moja, wanaotia nia ni vijana. Wengi wao unaona kwamba ni kundi kubwa la vijana, na vijana hawa wanaenda kugombea ubunge kwa sababu mbalimbali. Moja ni mabadiliko ya kisiasa ambayo yamekuwa yakitokea ndani ya Chama cha Mapinduzi. Unaona kwamba wakati huu mapambano dhidi ya rushwa yanaanzia ndani ya chama. Unamsikia katibu wa uenezi Polepole, Humphrey Polepole akieleza kwamba watakaotoa rushwa tutawakata. Kuna kauli kali sana za kukemea rushwa. Kwa hiyo kuna vijana ambao wanaamini kwamba wana uwezo ndani ya Chama cha Mapinduzi, wanasema hapana, huu ndio wakati wetu sasa. Nyakati za nyuma tulikuwa tunaona kwamba pesa zikimwagwa na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Sasa wakati huu ukiwa na pesa tu ya form, basi na wewe unaenda kutia nia. Kwa hiyo hii imechochea vijana wengi kwenda kutia nia. Lakini jambo la pili ambalo linatokea ambalo ni la kiuchumi, kwa sababu vijana wengi wanaamini kwamba ubunge una maslahi. Na hili ni jambo la kibinafsi kidogo. Wanaamini ubunge una maslahi makubwa, zaidi ya milioni 12 kwa mwezi zinaingia katika mfuko wa mbunge, ni pesa nyingi sana. Kwa hiyo baadhi ya watu wanaona hawana kazi ya maana, bora aingie kwenye ubunge. Lakini jambo la tatu ambalo nafikiri ni limechangia watu wengi kwenda kwenye kugombea nafasi za ubunge ni hamasa iliyotolewa kwa vijana kugombea. Tumeona taasisi mbalimbali, tumeona vyama mbalimbali vikihamasisha vijana kwenda kugombea.
Ndio.
Na hii inasababisha kwamba vijana wengi waende wakagombea. Kwa mfano tumemsikia katibu mkuu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, hata Dr.
Na hata Dr. Shein jana amesema.
Shein jana, Dr. Raymond Mangwala anasisitiza kwamba vijana nendeni mkagombee, vijana huu ndio wakati wenu. Vitu vya namna hii vinasababisha vijana wengi waende wakagombee. Lakini niseme jambo la mwisho. Jambo la mwisho nafikiri kwamba vijana wengi wanaenda kugombea kwa sababu pengine wameona hawajapata uwakilishi madhubuti katika maeneo yao. Kuna vijana wanaamini kwamba wana uwezo wa kutosha na pengine watu ambao walienda wawakilishi hawakufikia matarajio ambao wao walikuwa wanataka katika maeneo yao. Kwa hiyo kwenye udiwani, kwenye ubunge na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo wanaona okay, ni wakati wetu sasa, hebu twende tuhakikishe kwamba tunaenda kuwawakilisha wananchi wetu. Na kuna msemo vijana siku hizi wanaotumia kwamba tuliowatuma hawakurudi, kwa hiyo tunakwenda wenyewe. Kwa hiyo huu msemo ni umekuwa maarufu sana kwamba tuliowatuma hawakurudi, sasa tunakwenda wenyewe. Kwa hiyo vijana wanaona kwamba pengine watu waliowatuma hawakutoa uwakilishi ule ambao walikuwa wanautarajia, wanaona ni vizuri sasa tukaenda tukatoa uwakilishi madhubuti.
Ndio. Unadhani wale wabunge wa zamani wa Chama cha Mapinduzi wana nafasi ya kurudi kutetea nafasi yao bunge?
Nimekuwa nikiwauliza watu wengi kwa sababu nina baadhi ya marafiki ni wabunge. Wengi kwa kweli hawana nafasi kubwa sana. Na hawana nafasi kubwa kwa sababu watu wameshawapima. Unajua kwamba unaposimama juu ya mlima huwezi kujisitiri. Huwezi kusitirika unapokuwa juu ya mlima. Na wao wameshaonekana, wameonekana ubora wao, wameonekana udhaifu wao. Kuna kundi kubwa sana la wabunge ambao hawatarejea na ambao wameshachukua fomu. Lakini kuna wengine ambao wameshaingia kwenye mchakato na wameona hapana, hebu tukae pembeni. Kwa mfano mbunge wa Rorya Lakairo ameona kwamba hapana, Acha nijitoe, kundi hili limekuwa kubwa sana na mimi nikaendelea na biashara zangu.
Yeye acha ajitoe mapema.
Kwa hiyo
Amefanya ustaarabu ama amesoma
nafikiri amefanya amesoma nyakati, lakini ameona okay fine, hawa watu wote waliotia nia ni watu wenye uwezo na mimi pia nilikuwa na uwezo, lakini hebu tuache na wengine waingie katika majimbo. Lakini kuna watu wengine ambao wamesema hawatagombea na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nafikiria tutaona sura mpya nyingi, lakini kuna mambo kadhaa ambayo lazima niyaseme. Moja, tutakuwa na bunge kijana zaidi pengine katika historia, kwa sababu kundi kubwa la vijana ambao wameingia kutia nia, maana yake tunatarajia kwamba kuna kundi kubwa pia ambalo la vijana watafanikiwa kupenya katika michakato hii ya kichama na watakuwa wabunge. Kwa hiyo tunatarajia pengine 60% ya wabunge wote watakuwa ni watu kati ya umri wa miaka 40 kushuka chini. Kwa hiyo hayo ni matarajio makubwa ambayo nimeyaona kwa kipindi hiki, na bunge litakuwa la vijana, lakini litakuwa ni bunge la moto.
Sawa sawa.
Pengine hawa vijana ambao wengi wana elimu za kutosha, ingawa elimu sio kigezo kikubwa kwenye ubunge, ni kusoma na kuandika.
Katika sifa za ubunge.
Tunatarajia kuona sura mpya sana na hasa za vijana 60% ambao nimekuambia pengine, na tutaona hoja nzito nzito. Mimi na matarajio hayo, sikutia nia wala sikutaka kuwa katika nafasi za kisiasa, lakini naamini watu wengi ambao wametia nia wana uwezo na michakato ndani ya vyama vyao, kwa mfano ACT Wazalendo, kwa mfano Chadema, kwa mfano CCM, kitapitisha wagombea ambao ni wazuri sana, ambao wataleta chachu basi kwa huu muhimili mmoja wa dola kuweza kuisimamia vizuri serikali na kupitisha miswada ambao ni mizuri na kutoa uwakilishi ambao ni bora kabisa.
Dr. Mwinyi, Dr. Mohamed Shein anasema kwamba vijana wajitokeze kuwania nafasi hasa katika upande wa Zanzibar.
Ndio. Ndio.
Unafikiri hii itawavutia vijana kujitokeza kwa wingi na kuweza kupata nafasi kupambana na wakongwe kwenye siasa hizi za vyama vingi?
Kuna kama upepo fulani wa vijana kufukuza wazee. Kuna kitu kinaitwa vitarika katika siasa zetu, na imeanza katika nchi nyingi. Tuliona Uganda ikahamia wakati wa Kenya, uchaguzi wa Kenya 2017, na wakati huu unaona uchaguzi wetu pia. Na wazee wengi ambao ni watu pia wenye uzoefu wameanza kuliona hili. Dr. Shein hazungumzi tu kutokea angani, anaona wazi kwamba nguvu ya vijana moja katika kujiandikisha imekuwa ni kubwa sana. Labda nikumbushe tu takribani watu wapiga kura wapya, tutakuwa na wapiga kura wapya milioni 7 ambao wapiga kura hawa ni wanapiga kura kwa mara ya kwanza.
Ndio.
Na hawa ni watu ambao wamezaliwa au ni vijana ambao wamezaliwa kati ya mwaka 97 mpaka 2003.
Sawa.
Kwa hiyo unaona kwamba kuna kundi kubwa sana, kura milioni 7 sio kura chache, ni kura nyingi sana. Kwa hiyo Dr. Shein pengine ameona hili na anaona kwamba pengine ni wakati wa vijana. Vijana sio right to vote, lakini pia right to be voted. Kwa hiyo anaona kwamba pengine vijana sio kupiga tu kura, lakini pia ni wakati wa kupigiwa kura. Na umeona kwamba kuna siasa za rika pia katika urais hapo.
Ndio. Ndio.
Dr. Shein, Dr. Mwinyi anaonekana kama vile ni kijana hivi. Amezaliwa mwaka 1966 kama sikosei, na umri wake ni miaka 50 na kitu. Bado kwa siasa zetu za Afrika bado unaonekana ni kijana hivi, na pengine atakuwa ni kipenzi cha vijana.
Ndio.
Lakini pia tumeona upande wa pili ACT Wazalendo wakimpitisha mwenyekiti wao, wanasema kwamba sio lazima kusema shikamoo. Unaweza ukasema subaheri na asalamu alaikum na vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo utaona kwamba kuna kakitu kavita karika hivi kameshaingia katika siasa zetu, ambacho ni kitu ambacho hakiepukiki kwa namna moja ama nyingine.
Unadhani Maalim Seif angetoa fursa hiyo kwa watu wengine kwa ajili ya kujiandaa vizuri, ama bado inaonekana ana mvuto huo katika siasa za Zanzibar?
Maalim Seif bado ana mvuto mkubwa, lakini kutoa fursa inategemeana na nani ambaye ameandaliwa sasa kuchukua kwenda kugombea tena. Kwa sababu katika siasa swala la umri sawa lipo na uzoefu na vitu vya namna hiyo, lakini swala la mtu kuwa na mvuto na kuandalika, unaona, ndio maana unaona kuna baadhi ya viongozi walichaguliwa wakiwa kwenye machela, ni kwa sababu wao wana mvuto, wana ushawishi. Kina Winston Churchill, akina Mwai Kibaki waliteuliwa wakiwa ni wagonjwa kabisa, walichaguliwa na kuwa marais wakiwa wagonjwa kabisa. Na pengine ACT wameangalia kati ya vijana wao, kati ya viongozi wao, wakasema hapana, tumrejeshe tena Maalim Seif, pamoja na kwamba ameshagombea kwa takriban hiyo miaka 25 sijui miaka mingi toka mwaka 95 mpaka wakati huu, lakini bado ana ushawishi, bado ana nguvu, basi tumpeleke mtu wa namna hiyo wakati huu ambao wanajiandaa sasa kuwa na mgombea mwingine.
Ndiye. Ndiye. Shukran sana Daudi. Hebu tukiachana na habari hizi za siasa sasa, Tuzungumzie mgogoro huu ambao umezikumba nchi tatu katika ukanda huu wa Afrika.
Ndio.
Palikuwepo na mazungumzo ya hivi karibuni kuhusiana na mzozo wa matumizi ya maji ya mto Nile na hasa kwenye kuzalisha umeme kwenye
Ndio. Ndio. Ndio.
mradi mkubwa ambao unatekelezwa na nchi ya Ethiopia ambao unagharimu takriban dola bilioni 4.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ni mradi wa uzalishaji umeme ambao unatekelezwa pale katika nchi ya Ethiopia.
Ndio.
Mradi ule umezua mgogoro kati ya Ethiopia, Sudani na Misri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Misri ikishtumu Sudan na ni Ethiopia kwamba wasifanye hivyo kwa sababu watazuia maji mengi katika kuhakikisha kwamba wao wanafanya kilimo cha umwagiliaji, kwa hiyo watakosa maji katika kilimo cha umwagiliaji.
Ndio. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Hali kadhalika Sudan hivyo hivyo. Mazungumzo yale hayakufikia mwafaka.
Ndio.
Sasa nini tutarajie?
Tutarajie kwamba kazi itaendelea kwa sababu unajua Jamal, ni kwamba kwa karne nyingi sana Misri imehodhi umiliki wa maji ya mto Nile.
Sawa.
Unajua kwamba miaka ile toka miaka 1200 iliyopita ustaarabu wa Misri ulivyoshamiri ulishamiri kwa misingi ya maji ya mto Nile.
Sawa.
Na imeonekana miaka yote kwamba Nile, ukitaja Misri unataja Nile.
Nile, yeah.
Na Ethiopia imeona hapana, wakati huu haiwezekani. Ni wakati wetu sasa kuhakikisha kwamba tunatumia rasilimali ambazo zinapita katika nchi yetu katika na sisi kuhakikisha kwamba tunajinufaisha. Sioni maafikiano. Naona kwamba pengine joto linaweza likapanda zaidi.
Joto linaweza kama
Labda niwarejeshe nyuma watazamaji kwamba miaka ile baada ya Misri kuhodhi yale maji kwa kipindi kirefu, waliingia mikataba kadhaa na nchi kwa mfano zilizokuwa zinatawala ndani ya Afrika, kwa mfano Italia ambayo ilijipenyeza upande wa pili wa Ethiopia, na nchi kama Uingereza ambao walikuwepo pale Suez Canal ambao ni mfereji wa Suez na vitu vya namna hiyo. Waliingia mkataba 1929 na baadaye wakaingia mkataba mwingine mwaka 1959.
59.
Na mkataba ule wa kikoloni uliipa haki na wajibu wa Misri kumiliki maji na kumiliki kuhakikisha kwamba nchi zingine zote ambazo zinataka kutumia maji yale lazima yapate kibali kutoka kwa Misri. Na mkataba ule unaonekana kwamba ni mkataba wa lugha ambayo imetumika na Bekele, huyu waziri mkuu wa maji wa Ethiopia, ni mkataba wa kishenzi. Ni kwa sababu mkataba ule pamoja na kwamba maji yanapita katika nchi zingine, lakini unaonekana kwamba unaipa hadhi Misri ambao ni watumiaji tu wa baadaye wa mbele kabisa. Na unajua kwamba 90% ya maji yote yanayotumika ndani ya Misri yanatokea katika mto Nile. Kwa hiyo utaona kwamba mto Nile ni mto muhimu zaidi. Kwa hiyo miaka baadaye baada ya tawala mbalimbali kwa mfano za Mengistu na wengineo walijaribu kuoji matumizi ya maji ya mto Nile, lakini hakukuwa na mafanikio.
Ndiyo.
Na wakati huu kiongozi mkubwa ambaye ana nguvu kubwa sana Abiy Ahmed anataka sasa kuona kwamba maji yale yanaanza sasa kunufaisha watu wa Ethiopia kwa namna moja ama nyingine. Na mradi huu ni umejengwa kama ulivyotaja kwa takribani dola bilioni 4. Na ni mradi mkubwa kwa sababu ukubwa wa lile bwawa ambao limejengwa ni sawasawa na jiji lote la London.
Ndiyo. Bwawa ile hapo, bwawa lenyewe si ile hapo la leo.
Yes. Na unaona kwamba wanachovutana kati ya Misri na Ethiopia sio matumizi tu ya maji. Ethiopia inasema hivi, sisi tunataka tujaze bwawa hili kwa miaka 6 kuanzia Julai mwaka huu mpaka kufikia miaka 6 ijayo. Lakini Misri inasema hivi, utakapojaza bwawa hili kwa miaka 6 tu ni kipindi kifupi sana, maana yake maji mengi sana utayakusanya na hutaruhusu maji yaje kwetu. Kwa hiyo Misri inapendekeza kipindi cha miaka 12 mpaka miaka 21. Kwa hiyo utaona kwamba swala hapa ni kujenga au kuto kujenga. Na unajua kwamba Ethiopia ilijenga bwawa lile kimkakati. Wakati wa Arab Spring ya 2011 ndipo bwawa hili lilianza kujengwa.
Ndiyo.
Na walijenga wakati ule kwa sababu walikuwa wanajua hali ya kisiasa ya Misri na nchi zote za Kiarabu ilikuwa imetetereka. Na Misri inapokuwa pamoja, kunapokuwepo hakuna fujo yoyote, ni kwamba wanaweza kupambana na mtu yoyote. Pengine Kama Ethiopia ingeanza kujenga bwawa lile wakati ambao Misri haipo katika changamoto yoyote ya kisiasa, pengine wangeingia vitani.
Kiingereza.
Na nasema kwamba wangeingia vitani kwa sababu Misri imekuwa ikijiimarisha zaidi kijeshi na ikihakikisha kwamba maji hayatumii vibaya. Unaona kwamba kuna propaganda nyingi za mto Nile. Hata hapa kwetu tunaona kwamba wakati umeanza kujenga ule mradi wa maji kutoka Ziwa Victoria kuja mikoa ya Tabora, mikoa ya Singida na mikoa ya Shinyanga na Geita, unaona kwamba mradi ule balozi alienda kuonana na waziri kuoji matumizi ya maji yatakuwaje, na unajua kwamba kina maji yale kutoka Ziwa Victoria yamekuwa yakipungua siku baada ya siku. Kwa hiyo kwa haraka sioni kwa namna gani ambavyo Ethiopia itakubali kuacha kujaza maji katika bwawa hili.
Picha za satellite za juzi zinaonyesha kwamba Ethiopia tayari imeshaanza kuchukua.
Ndio, imeshaanza na ilisema toka Januari 15 kwamba itakapofika Julai tutaanza kujaza maji. Hilo halina mjadala.
Misri inamwandikia barua Ethiopia ikimtaka kutoa maelezo ya kina
Ndio.
kuhusiana na uhalali huo wa kutumia maji.
Ndio.
Nini hatima yake?
Na Ethiopia inauliza Egypt ni nani anawapa mamlaka ya kutuuliza sisi kutumia maji ambayo yapo ndani ya mipaka yetu? Kwa sababu bwawa halijajengwa nje ya Ethiopia, limejengwa ndani ya Ethiopia ambao linaenda kuzalisha megawati 6,000. Hizi megawati 6,000 ni umeme ambao utakuwa ni mkubwa kuliko wote ndani ya Afrika nzima, kwa sababu
Sawa, hilo jambo zuri, lakini Misri wanachosema kwamba tutakosa maji sisi.
ndio. Wanasema watakosa maji kwa sababu 90% ya maji yote yanapitia Nile. Na sio kukosa maji kabisa, lakini kiwango cha maji kile kitashuka. Na unajua mabwawa kwa mfano Aswan na shughuli zingine zote za kilimo zinategemea maji yale. Kwa hiyo kile kiwango cha maji kitakaposhuka ni kwamba itaathiri kwa kiwango kikubwa uchumi wa Misri, kwa sababu Misri inategemea pale kwa 90%.
Ndio. Swali ni je, nini kinachofuata?
Kinachofuata
Kwa sababu utupianaji maneno umeshaanza,
umefika kiwango cha juu kabisa.
umefika kiwango kikubwa sana.
Kwa sababu tunaona maridhiano yalianzia kwa Marekani. Walienda kati kutetea na nini, ikawa imeonekana imeshindikana.
Marekani alijaribu kuingilia kati pale.
Pande zote zionekana kuja, umerudi Afrika.
Sasa mgogoro huu ukarudi kwetu Afrika.
Lakini kwa wakati huu unaona kwamba Ramaphosa ni kama vile kazi imemuia ngumu pia. Naona sijui hatua ambazo zitachukuliwa na viongozi wa Misri, kwa sababu nyakati zote ambapo maji yameonekana yalileta changamoto, kwa mfano warudishe miaka 1942, Misri iliingia vitani. Unaposhika maji ya Nile, Misri inaingia vitani na wewe.
Sawa.
Kwa hiyo kwa wakati huu sijajua, pengine Misri inaweza ikaamua kuingia vitani na hili linaweza likawa la athari kubwa sana, lakini halitakuwa na athari kubwa zaidi kwa Ethiopia. Naona kama litakuwa na athari kubwa zaidi kwa Misri, kwa sababu kama ni bwawa limeshajengwa na kama ni maji yameshaanza kutiririka vizuri ndani ya lile bwawa, na unaona kwamba Ethiopia ni kama vile haitishiki kwa chochote ambacho kinachotokea.
Haitishiki that.
Kwa hiyo naona kwamba pengine ina athari kubwa sana, na nafikiri pia ni wakati sasa Misri kuanza kufikiria namna kuweza kuyafanya maji ya Mediterania, kuyabadilisha, kuweza kuanza kuyatumia, kwa sababu kiukweli ni kwamba unapotegemea chanzo kimoja tu cha maji, historia inaonyesha kwamba unaingia katika vita vikali. Na unajua kwamba tunatabiri kwamba kufikia mwaka 2050 vita ambavyo vitakuwepo sio vya kugombania mafuta tena, vitakuwa ni kugombania maji. Na nikumbushe tu watazamaji kwamba 15% ya maji safi yote ulimwenguni yanapatikana ndani ya Tanzania, ndani ya maziwa yetu Natron, Tanganyika, Ziwa Victoria na Ziwa Nyasa. Kwa hiyo unaona kwamba pengine Misri na Ethiopia zinaweza zikatufungulia mlango sasa wa vita vya maji ambavyo tulikuwa tunavitarajia 2050.
Nani mmiliki halali wa mto Nile?
Swali zuri sana. Nikurudishe nyuma. Mwandishi na mwanahistoria wa zamani anaitwa Ibn Khaldun aliandika juu ya nyoka wa Farao. Nyoka wa Farao, alimtaja nyoka wa Farao katika kitabu chake kinaitwa Kutubin Ik Farao, ambacho ni kitabu kuhusu Farao. Nyoka wa Farao alimtaja ni nyoka anayepitisha maji, na nyoka huyo ni Nile, kwamba nyoka huyo ametoka huku Afrika Mashariki akielekea kule huku akipitisha maji.
Sawa.
Sasa Swali ni kwamba ni nani mmiliki wa maji? Pengine nchi za Afrika Mashariki ndio wamiliki wa maji.
Ikiwemo Tanzania.
Ikiwemo Tanzania, kwa sababu sisi ndio tunamiliki asilimia kubwa ya ziwa Victoria ambalo ndio linalisha mto Nile maji yale yote kwa kiwango kikubwa sana. Achana na hivi vimito vingine ambavyo vipo hapo katikati. Lakini chanzo cha mto Nile ni ziwa Victoria ambalo lipo katika nchi tatu za Afrika Mashariki, yani Kenya, Uganda na Tanzania. Lakini Tanzania inamiliki asilimia kubwa zaidi ya maji yale na unaona kwamba mito yetu mingi sana ikiwemo mto Kagera, mito kama Malagarasi imepeleka maji yake kuelekea upande ule. Na kwa kiwango mto Mara pia yote inapeleka maji upande ule. Kwa hiyo miliki halali wa maji yale pengine tuseme ni nchi za Afrika Mashariki. Kwa hiyo wale wanagombania mtoto ambaye sio wa kwao. Ndio.
Sasa ina maana sisi tunaingia vipi katika kuhakikisha basi nchi hizi ambazo tuko nazo katika masuala mengi sana na mahusiano nayo mengi sana katika kuhakikisha mgogoro huu at least tunapunguza zile jazba na joto lile ambalo limeanza kufukuta hivi sasa hivi litulie?
Niseme kuna ushirikiano wa bonde la Nile.
Bonde la Nile, ndio.
Ambapo kuna nchi takriban 8 na Tanzania ikiwemo ni mmoja kati ya mshiriki. Nile haipo Tanzania, lakini kwa sababu chanzo kikubwa cha Nile kipo upande wa Tanzania, basi Tanzania na yenyewe ni mshiriki. Na unajua kwamba Misri imekuwa ikitoa ufadhili mkubwa sana kwa wanafunzi wa Tanzania kwenda kusoma kule Misri ili kuweza kurudi Tanzania kufanya kazi katika mabonde mbalimbali, kwa mfano bonde la Rufiji ambao tayari wana mamlaka yao ya Rubada, mabonde kama mengine kwa mfano hayo ya Kagera pamoja na mito mingine.
Sawa sawa.
Unaona kwamba kuna ushirikiano tayari mkubwa sana na ushirikiano huu pengine kama ambavyo unaeleza kwamba je, wana nafasi? Ndio, wana nafasi. Pengine kutoka Marekani kusuluhisha mgogoro huu tukaja ndani ya Afrika, na wakati huu pengine ushirikiano wa bonde la mto Nile ambao unashirikisha nchi takriban 8 ikiwemo Ethiopia, Misri yenyewe, Uganda, pamoja na Tanzania na Kenya, pengine wana nafasi nzuri sana ya kuweza kutatua changamoto hii kuelekea katika utatuzi wa mgogoro ambao ni thabiti zaidi pengine kuliko huu ambao unaonekana kwa wakati huu.
Megawatt 6,000 zinatarajiwa endapo mradi huo umeme utakamilika unaojengwa katika bwawa hilo la mto Nile.
Ndio.
Unadhani mradi huo utamnufaisha nani endapo utakamilika? Mradi huo uzalishaji umeme.
Mradi wenyewe utabadilisha kabisa maisha ya watu wa Ethiopia kwa sababu unajua kwamba 60% ya wananchi wa Ethiopia hawana umeme, hawana nishati ya umeme. Na Ethiopia imekuwa ni fastest growing economy ya Afrika. Ni uchumi ambao unakuwa kwa kasi zaidi ndani ya Afrika. Wana 7.8% kwa wakati huu. Na uchumi wao umekuwa ukibadilika zaidi na matarajio ya Ethiopia ni kuwa kwenye uchumi imara, sio uchumi unaokua.
Sawa.
Uchumi imara maana yake ni kwamba ni kuboresha hali za watu, kuhakikisha kwamba zile mbio za kusema kwamba uchumi unakuwa unawanufaisha pia watu wa kawaida. Unaona kwamba Ethiopia imewekeza katika mradi kwa mfano wa treni zinazoenda kwa kasi. Ilikuwa ni nchi ya kwanza ya Afrika kuwa na treni zinazokwenda kwa kasi na zinatumia umeme. Lakini unaona kwamba mabadiliko makubwa sana katika sekta ya viwanda. Ndani ya Afrika Ethiopia ni nchi ya tatu kwa mabadiliko ya kiviwanda, yani kukua kwa viwanda. Kwa hiyo utaona kwamba mradi utakapokamilika wa megawatt takribani 6,000 utaleta mabadiliko makubwa sana katika mfumo mzima wa maisha wa watu wa Ethiopia.
6,000 hivi,
Na ndio maana bwawa hili limeitwa Renaissance Dam.
Naam.
Yes, kwa sababu ni wanaona kwamba itakuwa ni stepping stone au itakuwa ni jiwe muhimu sana kufikia katika maendeleo endelevu kwa taifa la Ethiopia. Ndio maana wamewekeza hizi pesa zote.
Wakati huo unasema Misri inategemea 85% ya maji kwa shughuli za kilimo.
Ndio. Ndio.
Na wao wangeweza kuneemeka na kuwa na kilimo cha uhakika na mazao ya uhakika katika mataifa ya Afrika na kuweza kuzalisha mazao mengi ambayo yangeweza kuingizia pesa za kigeni katika taifa lao.
Ndio. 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 Ndio.
Na Ethiopia hali kadhalika inasema wao watapata umeme uhakika na watapiga hatua na watapata na viwanda vingi vinaweza vikanufaika na mradi huo.
Ndio.
Sasa Nini kifanyike ili kuondoa huu mzozo baina ya pande hizi mbili?
Mi nafikiri pengine ni kufikia maafikiano namna ya kutumia maji, kwa sababu huwezi kuzuia Ethiopia wasijaze lile bwawa lao.
Sawa.
Pengine na huwezi kusema kwamba Misri isipate maji, maanake watu watakufa na hali itakuwa ni mbaya zaidi. Mimi ninachofikiria pengine ni kufikia maafikiano ya muda gani utumike kujaza bwawa lile, kwa sababu Ethiopia inasema kwamba tunataka tujaze takribani kwa miaka 6. Misri inasema
Ambapo Misri watakosa maji kwa miaka 6.
Miaka 6 kiwango cha maji kitashuka kwa kiwango kikubwa.
Kitashuka
Na Misri inapendekeza kwamba pengine bwawa lile lijazwe kwa miaka 12 mpaka miaka 21. Kwa sababu maana yake ni kwamba kutakuwa kunajazwa zile sehemu, zile turbine, sijui kwa Kiswahili fasaha, yale mapangaboi moja baada ya nyingine, kwa sababu inasemekana kwamba ndani ya miaka 6 hii ni kwamba mapangaboi matatu yataanza kufanya kazi. Miaka 6 hii mapangaboi matatu yatakapoanza kufanya kazi, umeme utaanza kuwa ni imara sana ndani ya Ethiopia. Kwa hiyo nafikiri nchi ya Misri na Ethiopia wanaweza wakafikia maafikiano ya namna ya miaka, wakiweza kukaa na kuweza kupanga namna ya kusaidiana katika miaka.
Ndio.
Pengine Misri ina umeme mzuri sana. Nchi ya Misri tayari iko sustainable katika umeme. Wanaweza kufikiria namna ya kupeleka umeme Ethiopia ili wawe na umeme wa uhakika ndani ya Ethiopia, wakati wakisubiri bwawa hili likiendelea kujaa maji taratibu taratibu mpaka kufikia kwamba kuwa na maji ambayo yameshajaa, kwa sababu bwawa lile litakapojaa maji, baada ya hapo Ethiopia haitahitaji umeme mwingine kutoka nje ya nchi yao. Na kwa namna moja maji yakishajaa kwenye bwawa pia yataweza kuflow vizuri, yataweza kwenda vizuri ndani ya Misri.
Watafikiana vipi wakati mazungumzo yashavunjika pasipo kufikia maafikiano?
Ndio
Na mazungumzo hayo ukumbuke hata mataifa makubwa yameingilia,
yameingilia. Mimi nimekuwa na mawazo tofauti juu ya namna mataifa makubwa yanavyoingilia migogoro ya ndani ya Afrika.
au ilikuwa yanaingilia kwa interest zao, kwa manufaa yao.
Ni kwa interest zao, kwa manufaa yao. Unaona kwamba Misri imekuwa ni rafiki wa kuaminika katika dunia ya Kiarabu. Misri imekuwa ni rafiki wa kuaminika wa Marekani, na wakati wote imekuwa upande mmoja na Marekani, ingawa wamekuwa wakivutana katika namna ambavyo Marekani imekuwa ikishughulisha Israeli katika suala la mgogoro wa Palestina, lakini Misri bado imeendelea kuwa rafiki wa Marekani kwa kipindi kirefu.
Ndio.
Nafikiri Marekani iliingia kuhakikisha kwamba inatetea interest za Misri, na ndipo hapo ambapo walikwama. Lakini unaona wakati huu Abiy amekuwa na urafiki, Abiy amekuwa na urafiki mzuri sana na Marekani pia.
Ndio.
Ameweza kucheza vizuri na sera za mambo ya nje ya Marekani na kuweza kuvutia mataifa yote ya Magharibi. Hata hii tuzo inayotajwa, tuzo ya Nobel kwa ajili yake, inaelezwa ni namna ambavyo ameweza kuvutia, ameweza kuwa na ushawishi kwa mataifa ya Magharibi.
Ndio.
Kwa hiyo basi naona kwamba pengine mataifa ya Magharibi yameshindwa kutatua mgogoro huu kwa sababu kila mmoja amekuja na majibu yake mfukoni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo unapofika katika meza ya maridhiano na majibu yako mfukoni, hamwezi kufikia makubaliano kwa namna yote ile. Kwa hiyo nimekuwa na mawazo hayo kwamba ushirikiano, nchi za ushirikiano wa bonde la Mto Nile pengine wanaweza wakafikia katika nafasi nzuri zaidi. Wanaelewa historia, wanaelewa tamaduni za nchi hizi, wanaelewa kuna tabia za kisiasa pia za nchi hizi ambao tunaita political behavior za nchi hizi.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo pengine wanaweza wakawa ni sehemu nzuri zaidi, ni jukwaa zuri zaidi au meza nzuri zaidi ya nchi hizi kuweza kufikia maridhiano ambayo mimi nimependekeza pengine ni katika suala la muda, ni muda gani ambao utumike kujaza bwawa lile na ni namna gani ambao nchi moja inaweza ikafidiwa kutokana na athari ambazo itazipata kutokana na shughuli za bwawa hili ambalo litaanza kufanya kazi.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Mradi umegharimu dola bilioni 4.
Ndio.
Mradi unatarajiwa kukamilika mwaka huu.
Ndio.
Wananchi takriban 65% tunaambiwa hawana umeme.
Hawana umeme.
Unadhani sasa mradi ule wa kukamilika kwake kutaweza kunufaisha mataifa mengine ya Afrika kunufaika na umeme huu ambao umeusema ni kama mji wa London mzima ambao ndio bwawa lenyewe la London?
Ndio. Ndio. Jiji lote la London, yes. Yes. Na sio kwa sababu unajua watu wengi wakisema jiji la London wanafikiria ni ule mji tu pale mjini. Hapana, nazungumzia East and West London yote, Great London yote kwa pamoja ndio bwawa lile.
Ndo bwawa lenyewe hilo. Sawa, linaweza kunufaisha mataifa mengine ya Afrika.
Ndio. Ndio, itakuwa kwa Nishati ya umeme imekuwa na athari chanya kwa mataifa yote ambayo yanakuwa yamezunguka eneo husika.
Ndio.
Utaona kwamba hata hapa kwetu tunapozungumzia ule mradi wa Nyerere ambao zamani ulikuwa unaitwa Stiegler's Gorge, tunatarajia kwamba umeme unapozalishwa Tanzania, cha kwanza gharama za maisha katika nchi yetu au katika nchi yenyewe ya Ethiopia zitashuka, kwa sababu wanasema kwamba unit ya umeme kwa wakati huu ni 120 hivi nafikiri.
Yes.
Mradi kwa mfano wa Nyerere utakapokamilika, unit zile zitakuwa ni unit kwa bei moja ni shilingi 65. Kwa hiyo utaona kwamba ni zaidi ya nusu ya gharama zote ambazo tunatumia kwenye umeme hatutatumia tena kwenye umeme, na hizi pesa zitaingia katika matumizi mengine.
Ndio.
Kwa hiyo hata kwa nchi kwa mfano ya Ethiopia, wanaamini kwamba uchumi wa Ethiopia utafikia nchi kwa mfano kama ya South Africa na Nigeria baada ya kuwa na bwawa la namna hii.
Sasa. Ndio. Sawa.
Litafanya mabadiliko makubwa sana katika maisha ya watu, katika viwanda, katika uboreshaji wa miundombinu, lakini itaingizia kipato kikubwa sana kwa nchi zote ambazo zinazunguka pale, kwa sababu ni umeme mwingi. Megawatt 6,000 zina uwezo wa kuipa kila nchi ya Afrika kupata umeme wa uhakika.
Sawa sawa.
Ndio.
Mbona Sudani ipo kimya? Hatuisikii sana katika mzozo huu. Ye Sudani anakuwa kama nani?
Sudani mwanzo ilikuwa inapiga kelele, ilikuwa ni sehemu ya Misri. Lakini unajua mabadiliko yaliyofanyika ya kisiasa ya kumwondoa al-Bashir, viongozi wapya walioingia, unajua kwamba wameingia na mamlaka ya kiutawala ambayo ni ya mpito kwa miaka hii miwili.
Ndio. Ndio.
Imetaka isijiingize sana katika masuala ya migogoro ya nje ya Sudan.
Ndio.
Yenyewe inahitaji zaidi kupata uimara ndani ya Sudani, kujihakikishia uimara ndani ya Sudani, kuboresha, kuvuta marafiki ambao walikuwa sio marafiki na vitu vya namna hiyo.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri hii imepelekea attention ya Sudani katika mgogoro huu kupungua kwa namna moja ama nyingine.
Sasa.
Lakini pia tumesikia Ethiopia, Bekele akieleza kwamba moja kati ya nchi ambazo zitanufaika pengine pakubwa zaidi na mradi huu ni nchi ya Sudani. Kwa hiyo Sudani naona hapana, tusimwage, kama wamemwaga ugali tusimwage mboga, kwa sababu tutakuwa wanufaika wa mradi huu, watauziwa umeme kwa gharama ya chini zaidi kulinganisha na nchi zingine.
Unajua kuna watu wa mazingira walishawahi kusema kwamba uzalishaji wa maji, uzalishaji wa umeme kwa kutumia njia za maji si njia ya uhakika sana.
Ndio. Ndio.
Wakati huu ambapo serikali ya Ethiopia ikitumia fedha nyingi sana kuwekeza katika mradi huu, unafikiri maelezo yao yanaingia akilini kwa taifa hili ambalo linatarajiwa kupata umeme wa megawati 6,000 baada ya kukamilika kwake mradi huu?
Ndio. Ndio. Lakini ndio megawati zitapatikana, 6,000 zitapatikana kwa sababu ile flow ya maji ni kubwa, bado ni kubwa sana, na wale watu kwa nchi kama ya Ethiopia kutekeleza mradi huu ni kwamba ilishafanya utafiti wa miaka mingi sana.
Ndio. Sawa.
Unaona mradi wenyewe unachukua miaka takriban 9 sasa. Kuanzia 2011 walianza kujenga mpaka mwaka huu ndo wameanza kujaza maji.
Ndio.
Hawajaanza kuzalisha umeme.
Hawajaanza kuzalisha.
Hawajaanza kuzalisha umeme. Kwa hiyo wamefanya tayari utafiti mkubwa sana kuhakikisha kwamba kujua kwamba kuna vyanzo vingi ambavyo vitaendelea kuingiza maji ndani ya mto Nile, na kwa kiwango hicho kwamba bwawa litakapojaa, bwawa lijae kwanza, ndio mgogoro ulipo. Litakapokuwa limejaa, megawatts hizo zitapatikana.
Ndio.
Kwa hiyo wao hawatarajii tu kwamba megawatts zile zizalishwe baada maji yakiwa yanaendelea kuflow, hapana. Ndio yajae kwanza, na ndio mgogoro inavyotaka ijaze sana.
Yajae kwanza. Teknolojia yao ndio inapotaka hivi.
Lakini nikumbushe pia eneo ambalo limejengwa bwawa hili ni eneo ambalo ni kame, ni eneo ambalo halikuwa na miti ya kutosha. Wana mazingira walipiga kelele sana, na kwa kawaida UNESCO wamekuwa wakilalamikia miradi ya namna hii kwa sababu miti mingi sana inakatwa, takriban miti milioni 400 wanasema imekatwa katika eneo hili pale.
Ndio. Imekatwa pale sasa.
Kwa hiyo wanakuwa wanalalamikia hili, lakini kwa nchi masikini za Afrika bado hatujafikia kwenda kuzalisha umeme kupitia njia zingine, kwa mfano matumizi ya uranium kama ambavyo vimekuwa nchi za Ulaya.
Ndiyo, ndiyo.
Bado hatujawa na teknolojia namna hiyo. Bado nchi za Afrika zinategemea umeme wa maji, na kwa sababu umeme wa maji ni kujenga bwawa na kuhakikisha kwamba zile wanaita mota zinakuwepo pale, zinakuwepo.
Umeme wa maji sasa. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Basi baada ya kufanya hivyo huhitaji pesa zingine tena kuingiza katika mradi wa namna hiyo. Pesa zingine ni za matengenezo tu na maboresho kwa baada ya wakati, kila wakati. Lakini unaona kwamba kwa hiyo miradi mingi ya maji ambayo inatekelezwa ndani ya Afrika ni bora zaidi na ni ya gharama ambayo pengine ni ya wakati mmoja. Kwa mfano unaona hizo dola bilioni 4, maana yake ni kwamba Ethiopia haitaendelea tena kutoa pesa katika mradi ule. Baada ya kutoa pesa hizo ni kwamba watakuwa na mradi, ni sawasawa na labda umenunua gari.
Ndiyo.
Utaendelea kulitumia, labda kulipeleka tu garage kufanya matumizi, utanunua tena gari kwa ajili ya kuwa na gari. Ni tofauti na miradi mingine ya umeme, kwa mfano uzalishaji wa uranium, unapokuwa umekuwa na kinu kile, baada ya kipindi fulani unabidi ubadilishe uwe na kinu kingine kwa sababu ya aina ya nishati ambayo inazalishwa pale. Kwa hiyo nafikiria kwamba kwa nchi za Kiafrika bado hatujafikia kuwa na nishati za kimbadala pengine ambazo zinaweza zikafidia umeme huu ambao tunautumia, umeme wa maji.
Sawa, Tanzania ni nchi mojawapo ambayo ama kwa hakika tutakuwa tumeingia nasi kwenye historia kubwa ya kupata umeme wa maji na umeme wa uhakika, na utaweza kutumiwa katika maeneo mengi, na hasa mradi huu wa treni mwendokasi, mradi wa viwanda vitapata umeme wa uhakika, na tutakuwa tuna umeme wa uhakika ambao utawezesha hata mataifa mengine ya Afrika kupata megawati kadhaa na utalii.
Kabisa, kabisa, kabisa. Ndio, ndio. Viwanda. Ndio. Na utalii pia. Na utalii kwa sababu kuna watu watakuwa wanaenda kuangalia lile eneo jinsi lilivyokaa, ujenzi uliofanyika.
Ethiopia watu wameshaanza kwenda kule ile.
Watu wameshaanza kwenda. Unaona wazungu wengi sana wanakimbilia Ethiopia.
Picha zenyewe zinajionyesha bwawa hilo lilivyo, tutaziona hivi karibuni.
Yes, yes, yes.
Hebu tupumzike, lakini Moses Mohamed yuko tayari pale nasi kama anayo chochote kushirikiana nasi, yeye yuko tayari kabisa kutupitisha kwenye mitandao ya kijamii, na kama ana lolote kuhusiana na mjadala huu basi tunamruhusu kuchangia machache ili tuweze kusonga mbele. Moses Mohamed, habari za asubuhi.
Habari za asubuhi ni njema Jamal Hashim, habari za kwako?
Tupo imara. Naona ulikuwa ukifuatilia mjadala huu kuhusiana na ujenzi wa bwawa kubwa la uzalishaji wa umeme pale Ethiopia, bwawa ambalo sasa limezua mzozo kati ya mataifa matatu, Sudani, Ethiopia yenyewe pamoja na Misri, mazungumzo ambayo yameshindwa kufikia mwafaka, mazungumzo yaliyosimamiwa na Rais wa Afrika Kusini ambaye ndio mwenyekiti wa Umoja wa Afrika, Rais Cyril Ramaphosa, ambayo sasa hatujui hatima yake nini.
Naam. Naam. Pamoja na Misri. Cyril Ramaphosa.
Nini kinachoendelea? Daudi hapa ametupitisha katika masuala kadhaa na kutoa fikira zake na mtizamo wake nini ambacho kinachoendelea. Unafikiri una nini hasa kuhusiana na hili ambalo tumelijadili hapa kuhusiana na matumizi ya mto Nile?
Kwanza ningependa kufahamu kutoka kwake Daudi, licha ya ufafanuzi mkubwa na mzuri aliokuwa akiutoa. Nataka kufahamu, je, Daudi, kuna mchango wowote wa uwepo wa mabadiliko ya safu za juu za uongozi katika kupelekea kutokufikiwa kwa muafaka katika hili? Kwa sababu tunafahamu kwamba Abiy Ahmed amekuwa madarakani pale nchini Ethiopia kama waziri mkuu si kipindi kirefu, mwaka 2018 ndio ambako ameingia madarakani, na tangu mwaka 2011 tunamzungumzia Zenawi, tunamzungumzia aliyemfuata Zenawi. Sasa hawa ndio waliokuwa viongozi wa mwanzo. Sasa Abiy amekuja kurithi mradi ambao wenzake waliuanzisha, na yeye msimamo wake umekuwa kwamba ni lazima tuendelee mbele. Wakati huo huo nchi ya Misri tunaona sasa ametoka marehemu Morsi, sasa amekuja Al-Sisi.
Sawa sawa.
Sisi.
Lakini tunaona pia nchi ya Sudan umepinduliwa utawala wa Omar al-Bashir. Sasa waliokuja sasa hivi tukimjumlishia na waziri wao mkuu. Unafikiri kwamba kuwepo kwa viongozi hawa kunapelekea ili jambo kuwa gumu, huenda labda kwa wale waliokuwepo awali lingekuwa tofauti kidogo?
Ndio. Ya pengine ulichosema ni jambo kubwa sana kwa sababu majadiliano ya namna hii huwa yanaamuliwa na utashi wa kisiasa, na utashi wa kisiasa unategemea sana ni nani ambaye yupo katika madaraka
Madaraka.
Wakati huo.
wakati huo. Unaona kwamba labda ni kwa kesi kwa mfano ya Ethiopia. Ethiopia kwa miaka mingi imekuwa ikipiga kelele juu ya matumizi ya mto Nile, na toka wakati wa Mengistu Mariam walikuwa wakipiga kelele kwamba maji haya yanapita katika eneo letu, eneo letu ni kame, lakini wenzetu wamekuwa wakifanikiwa wakijinufaisha kupitia maji haya.
Sawa.
Na utaona kwamba mradi huu ambao yalikuwa ni mawazo ya Meles Zenawi, na unajua kwamba Meles Zenawi alikuwa ni mtaifa, ni mtu ambaye alikuwa ni nationalist. Na Meles Zenawi alianza kupigania suala la maji ya mto Nile toka akiwa na miaka 17, akiwa ni mwanafunzi wa udaktari. Unaona kwamba ndoto yake inakuja kukamilishwa na Abiy. Mimi nafikiria kwamba Abiy pia ni mtaifa kwa sababu unaona ni mzalendo.
Mzalendo.
Mimi Kuna wazalendo na wataifa. Wazalendo kwa kawaida anaipenda nchi yake na yupo tayari kuifia. Lakini wataifa yupo tayari kupambana na mtu mwingine kwa ajili ya nchi yake.
Sawa sawa.
Yaani kwa mfano hiki kinachoendelea ni swala la utaifa.
La utaifa zaidi.
Kwa hiyo nafikiri aina ya watu ambao wapo wakati huu na pengine hii ni mfano kwa nchi zingine zote za Afrika. Aina za viongozi ambao tunazalisha ni lazima wawe viongozi ambao wana uwezo kuendelea pale ambapo tumeishia.
Sawa sawa.
Akitoka kiongozi fulani mkuu wa kitaifa, maanake ile miradi yake aliyoianzisha na kila kitu sasa isionekane kwamba ndio iachwe kabisa, miradi mingine ianzishwe upya. Hapana. Ni kwamba kiongozi mpya anatakiwa kufika na kuchukua kijiti mwenzake alipoishia, kwa sababu uongozi ni kama mnyororo. Na kuanzia pale na kwenda mbele, kurekebisha yale ambayo yamekuwa ni changamoto, lakini kuboresha zaidi na kwenda nayo mbele.
Sawa sawa.
Wa Ethiopia huwezi kuambia kitu chochote juu ya bwawa hili, wamelilia kwa miaka mingi sana. Na leo asubuhi nilikuwa naangalia, huwa nafuatilia vyombo vya habari vya Ethiopia vinazungumza nini kuhusiana na bwawa hili. Wanaona kwamba ni zawadi ya kipekee ambayo Abiy Ahmed anaweza akaacha na kusema kwamba wakati wa kipindi changu nilifanya hiki
Abiy Ahmed Ali.
Sawa sawa.
hapa. Sio tuzo ya Nobel. Sio tuzo ya Nobel, kwa sababu wao haoni tuzo ya Nobel kama imeenda kwa taifa, wanaona kama imeenda kwa mtu binafsi.
Kwa mtu binafsi.
Lakini Fattah al-Sisi ni kiongozi wa aliyepitia jeshini.
Naam.
Na ni kiongozi ambaye na unajua kwamba aina ya watu wa majeshini ni watu ambao maridhiano ni kwa muda mfupi tu.
Wajeshi wanavyokuwa kwa muda mfupi
Ndio, ndio.
Baada ya kipindi fulani mnaingia kwenye vita.
kwenye mapigano.
Na unaona kwamba waziri wa maji wa Ethiopia, Bekele, ndio amekuwa sasa ni kama tuseme ndio tuseme nini, ndio uti wa mgongo wa mgogoro wote, kwa sababu yeye kila wakati amekuwa hata wakati fulani Ethiopia inavyotaka kujaribu kushusha pressure yake, yeye amekuwa akisimama zaidi akisema hapana, hatuwezi kwenda, tunataka tuende katika win-win situation, hatuwezi kukubali tuone kwamba sisi tunalaliwa.
Ethiopia. Ndio.
Kwa hiyo unachokisema ni kweli kabisa, aina ya uongozi ambayo ipo katika nchi hizi zote tatu inachangia kwa kiwango kikubwa sana kuto kufikia kwa maafikiano. Pengine ingekuwa ni wakati labda wa watu kama Meles Zenawi na Fattah al-Sisi, tayari vita vingekuwa vimesha kuwepo.
Naam.
Daudi, tunakushukuru sana.
Ya, vita vingekuwepo kabisa. Asante sana.
Bwawa hilo lenye takribani kilomita 6650 ndio linatuleta katika mazungumzo haya. Moses Mohamed, hebu tupitishe kwenye mitandao.
Haya, baada ya kuyasikia hayo kutoka kwake Daudi, asante sana kwa uchambuzi wake. Sasa tuangalie yale ambayo yako katika mitandao ya kijamii. Leo ni siku ya Jumatatu tarehe 20 ya mwezi Julai. Na tuanze na taarifa kama unavyoiona hapo. Sisi Azam TV hii leo tunastahiki kongole kubwa sana kwa sababu tumefikisha followers milioni 1 katika akaunti yetu ya YouTube. Wewe kama hujasubscribe katika akaunti yetu unasubiri nini? Watu milioni 1 wanatuunga mkono, na nitakwambia sababu. Sababu kubwa ya wao kutuunga mkono ni kwamba tuna maudhui ambayo yanayofaa kutazamwa wakati wote na maudhui ambayo hakuna ambaye anataka kuyakosa. Tafadhali subscribe katika kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, Twitter pamoja na hiyo YouTube. Kwa pamoja familia yetu iweze kuwa kubwa zaidi. Na nikiachana na taarifa hiyo, sasa tuangalie taarifa nyinginezo na tuelekee kwake kwenye ule upinzani wa kisoka. Unawaona hapo Cristiano Ronaldo pamoja naye Lionel Messi. Nikikuuliza kati ya hawa wawili utamchagua nani? Kwa sababu zangu binafsi namchagua Cristiano Ronaldo, lakini sababu hizo ndizo taarifa ambayo nataka kukupa hii leo asubuhi. Ni taarifa kutoka katika jarida la Forbes la nchini Marekani ambalo lenyewe kazi yake kubwa ni kutupa taarifa za kifedha na utajiri wa watu wengi duniani. Sasa Cristiano Ronaldo na Lionel Messi ni wapinzani uwanjani, lakini nje ya uwanja hali ikoje? Tunakwenda kumtazamia Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo, Forbes imemtangaza kuwa mwanasoka wa kwanza duniani kufikisha kuwa bilionea kwa pesa ya Marekani, dolari. Cristiano Ronaldo ndiye mwanasoka wa kwanza duniani kuwa bilionea kwa kutumia fedha ya Marekani, dolari. Hiyo ni gepo amepigwa bwana Lionel Messi ambaye sasa yeye atapaswa kusubiri miezi kadhaa kuweza kufikia utajiri huo. Na hiyo ndo tangazo rasmi lililotolewa jana na Forbes kuonyesha kwamba Cristiano Ronaldo kwa sasa ndiye bilionea wa kwanza miongoni mwa wanasoka duniani. Anakuwa mchezaji wa tatu Duniani kufikia hali hiyo, na huku akiwa anatanguliwa naye mcheza golf yule Tiger Woods ambaye yeye alishika hadhi hiyo miaka kadhaa iliyopita. Lakini pia mwana michezo wa pili kupata hadhi hiyo ni Floyd Mayweather, mwana masumbwi yule kutoka nchini Marekani ambaye kwa sasa ni mstaafu. Kwa hiyo Ronaldo katika wanamichezo, yeye amekuwa mwanamichezo wa tatu kuwa bilionea kwa kutumia pesa ya Marekani. Hongera sana kwako Cristiano Ronaldo. Lakini Ronaldo, vyanzo vipi ambavyo vinampa pesa? Nitakwambia kwamba miongoni mwa maeneo muhimu kabisa yanayompa pesa Ronaldo ni akaunti yake hiyo ya Facebook. Ina followers milioni 122. Huko Ronaldo akiweka tangazo la biashara, malipo yake ni bam bam. Lakini tukiachana na ukurasa wake wa Facebook, nitakupeleka katika ukurasa wake mwingine tena, nao ni ukurasa wa Instagram. Ronaldo ana jumla ya wafuasi milioni 231 katika ukurasa wa Instagram. Kwa mara nyingine tena nikwambie kwamba akiweka tangazo la biashara huko, malipo yake si mchezo. Lakini kama haitoshi, tutazame ukurasa wake wa Twitter, na wenyewe una followers wangapi? Wafuasi milioni 86 na laki 4 na zaidi kidogo. Sasa ukipiga jumla ya wafuasi wote hao, Ronaldo peke yake ana wafuasi zaidi ya milioni 500 katika kurasa tatu za mitandao ya kijamii. Hongera sana Cristiano Ronaldo kwa kuwa mwanasoka wa kwanza kuwa bilionea kwa kutumia pesa ya Marekani. Utakumbuka pia kwamba Ronaldo ana kipato kutoka katika biashara zake nyingine. Sasa taarifa kuhusiana na COVID-19 zimeigusa cabinet ama wizara ya pale nchini Nigeria. Mmoja kati ya mawaziri wa Nigeria amekutwa na COVID-19 na si mwingine ni huyo hapo Onyeama. Yeye ni waziri wa mambo ya nje wa Nigeria, waziri ambaye sasa atafanya kazi katika isolation ama kujitenga kutokana na kukutwa na maambukizo ya COVID-19. Tutoke hapo twende katika taarifa ya mwisho kabisa, na leo ni Jumatatu. Jumatatu nilishawahi kuambia kwamba ni siku maalum kabisa kwa ajili ya sisi kupata maarifa. Maarifa ya leo yanatoka wapi? Naona watu wangu wa studio wameamua kunifanyia kusudi, lakini nitakwambia huyo ni nani. Huyo ni Benjamin Franklin, na hiyo picha ya sasa, huyo ni Hamilton. Watu wengi hususan wa Tanzania wanafikiri kwamba Franklin na Hamilton ni marais wa Marekani, lakini ukweli ni kwamba hawa jamaa si marais wa Marekani. Hawajawahi kushika wadhifa wa juu kabisa wa kuliongoza taifa la Marekani. Kwa nini watu wanafikiri kwamba hawa ni marais wa Marekani? Kwa sababu kwa heshima walionayo ndani ya nchi, sura zao zimewekwa katika noti za nchi ya Marekani, dola 100 pamoja na dola 10. Dola 100 akiwepo Franklin, lakini dola 10 akiwepo mwenzake Hamilton. Sasa kutokana na hicho kidogo nilichokwambia, nitakuletea kile ambacho ametuandikia Hamis Kagasheki katika ukurasa wake wa Twitter. Ilikuwa ni siku ya jana, nikaona kwamba heshima ya kupata maudhui, mawaidha mazuri siku ya leo tuipeleke kwake Hamis Kagasheki, naye amechukua nukuu kutoka kwake Benjamin Franklin. Benjamin Franklin aliwahi kuandika akisema, when in doubt don't. Popote unapokuwa una mashaka juu ya jambo, achana nalo. Popote, wakati wowote unapokuwa na mashaka juu ya jambo, basi hilo jambo achana nalo. Kwa wale ambao wanasoma soma Kiarabu, tuliwahi kufundishwa wakati fulani tukaambiwa kwamba idha aradta an tafala amra fatadabbaru aqibatahu. Huo ni ukurasa wake Hamis Kagasheki, ukiandika when in doubt don't. Benjamin Franklin aliwahi kusema maneno hayo, na katika Kiarabu kama nilivyotangulia kusema awali kwamba idha aradta an tafala amra fatadabbaru aqibatahu, ukitaka kulifanya jambo lolote basi tazama hatima yake, tazama kwanza mwisho wake. Kama litakuwa si zuri, achana nalo, na kama litakuwa unaona kwamba litakuwa jema, basi waweza kulifuata. Hivyo ndivyo ambavyo nimeimaliza mitandaoni asubuhi ya leo, na tuonane tena Mungu akijalia usiku wakati wa Azam News.
Moses Mohamed, na usiondoke hapo kwa sababu tuna mtaalamu hapa masuala ya kihistoria Daudi. Hatufahamishe kwamba kwa nini zile dola hela za Kimarekani mara nyingi tumezoea huwa zinakuwaga na marais wastaafu au wale wa kwanza kabisa kutawala, wafalme wa kwanza kutawala katika maeneo husika, lakini tunaona Marekani ni tofauti sana.
Ndio, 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 ndio.
Ndio.
Ametafutwa mtu mmoja maarufu ambaye labda hatujui, labda utueleze alifanya kitu gani hasa katika Marekani wakampa heshima hiyo ya kutumia sura yake katika fedha ile ya Marekani.
Yes. Yeah, walifanya nini? Ndio. Ndio. Sifahamu sana kwa Hamilton, na mimi ninajua kwamba utofauti huo nimeshtuka tu kuona maarifa haya yanatolewa hapa. Unajua kwamba mambo haya ya kihistoria mara nyingi na hasa kwa pengine niseme ni pongezi kubwa kwa Azam kwa sababu mnafanya vizuri sana na hata kufikia viewers milioni 1. Kwanza sio kazi rahisi, lakini pia ni lazima uvutie watu katika namna moja ama nyingine.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Sifahamu sana kuhusu Hamilton, lakini nafahamu kuhusu Benjamin Franklin ambaye kwa kiwango kikubwa sana maandiko yake yameathiri namna ambavyo uchumi wa Marekani unapelekwa. Mmoja alikuwa ni industrialist, yani mtu wa viwanda, lakini alikuwa ni mtu ambaye mwenye mawazo ya kiuchumi na mawazo yake ya kiuchumi yamekuwa yakitumika sana, na kuna baadhi ya watu wanasema hata ile ubora wa dola ni yeye ndio brainchild, ni mawazo yake, namna ya material gani yatumike na vitu vya namna hiyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa mfano Uingereza ambavyo wanajisifu na Isaac Newton, Marekani wanajisifu kwa Benjamin Franklin.
Franklin.
Aha.
Ndio.
Sawa sawa.
Na kwa kuongezea basi hapo nikwambie kwamba hata mwenzake Hamilton naye ni mlengo huo huo.
Ndio.
Hawa wanaitwa miongoni mwa founders wa taifa la Marekani.
Ndio.
Mawazo yao yameijenga Marekani unayoiona leo.
Sawa.
Na mimi nimechukua msemo kutoka kwake. Wakati Kagasheki amechukua ule, mimi nimechukua well done is better than well said.
Yes. Is better well said. Yes.
Sawa sawa.
Yeah.
Basi
Ndio.
huenda taifa hilo liliona kwamba kama hawa ndio waliotuvusha katika kipindi ambacho taifa hili lilikumbwa na misukosuko ya kiuchumi, mawazo yao yakasaidia kutuvusha kule, labda wakaona heshima kubwa ya kuwapa pekee ni kutengeneza sura zao katika matumizi ya fedha za Kimarekani.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio. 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 Ni kuwapa ni ndio kaa kwenye. Ndio. Ndio, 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 ndio.
Huenda hivyo, hizo ni zana, lakini hatujui zaidi, tutasoma ili tuje na mawazo mazuri ama mitazamo mizuri kuhusiana na matumizi ya sura za watu hao katika fedha za Marekani.
Ndio. Ndio. Mazuri makubwa. Ndio. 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 Ndio, ndio. Kuna
Tanzania sisi tunatumia picha za Mzee Mwinyi, Mzee
ndio.
Nyerere.
Nyerere, ndio fedha nyingi, lakini wakati huu ambapo tayari baadhi yao zimebadilika,
Nyerere, ndio.
Pamoja na hayati Abeid Amani Karume.
Ndio.
Amani Karume sasa, lakini wakati huu tumevuka zaidi, sasa hivi tunatumia wale
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Maliasili.
Ndio wanyama wale.
maliasili zetu, hasa tembo, twiga na
Ndio.
Nyati.
vitu kama hivyo.
Ndio.
Kwa hivyo ni jambo zuri.
Ni jambo zuri kuwaenzi, lakini inatoa pia nafasi kwamba sio lazima nyakati zote tuwe na wanasiasa katika noti zetu.
Ni jambo zuri.
Tumeona Kenya mwaka 2016 walipitisha kwamba hawataki kuona sura ya mtu katika noti zao zitakazozalishwa tena kuanzia 2022 hakutakuwa na sura za watu. Kwa hiyo mali asili.
Kutakuwa na zile maliasili.
Sasa nafikiri Marekani pengine inatoa funzo pia, sio lazima mtu awe kiongozi ndo awekwe kwenye noti. Watu ambao wanafanya vizuri. Nafikiri miaka ya nyuma kulikuwa kuna stamp ambazo zilikuwa zinatoa wanariadha wazuri. Nakumbuka hata babake Haji Manara
Ndio, ndio, ndio.
Naam.
Ndio.
alikuwepo kwenye stamp fulani, kina Sembuli, kina Philbert Bayi walikuwepo kwenye zile
Ndio.
Naam.
stamp. Nafikiri ni vitu vya namna hiyo.
Shukran sana Daudi, na kushukuru sana Moses Mohamed. Na hivi sasa labda wenzetu kama Dodoma watakuwa tayari, baadaye tutazungumza na moja ya waandamizi wa Chama cha Mapinduzi Pierre Silima, na hasa kujua hasa ni wanachama wangapi ambao wameweza kujitokeza, wanawake wangapi, vijana wangapi, na hali kadhalika Chama cha Mapinduzi kimevuna kiasi gani cha fedha tangu mchakato huu ulipoanza tarehe 14 na kuhitimishwa tarehe 17. Tunapumzika na kisha tutarejea tena katika Mchaka Mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet, mimi ni Jamal Hashim.